Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Kisia. Ningependa kuongea jambo moja ambayo hii jambo sisi kama Wakenya imetukera. Kuna viongozi instead ya kulala kwa nyumba usiku na kuangalia familia zao usiku, hao sasa ni kuanza kutembea kwa macommunity usiku na mchana, usiku na mchana, especially usiku. Tumeona deputy president, mimi nimeshutuka. Nimeamka saa 7 nikaenda online, nakuta deputy president ako live huko Ukambani, anasema ya kwamba Azimio leader ilienda ikachukua vijana huko Mount Kenya, wakaenda wakafanya demonstration kule Ukambani. Si tunajua kwamba ukiona Mkamba amechoka, Mkamba kama amechoka arudingi nyuma. Na wakati Wakamba wamefanya demonstration yao, walikuwa wamechoka na hii serikali, kwa sababu wameona kwamba hii ni serikali ambayo haisaidii, hakuna mahali inasaidia. So tunaona ya kwamba anaenda kuambia kwamba ati hao ni karibu na Wagikuyu pale. Wacha nikuambie Mr. Gachagua, ukikuja kule Western, sisi ndio tunaoa wasichana wa Kamba. Vijana wa Kamba wanatoka huko wanaoa wasichana wetu. Ukienda kule Nyanza, wasichana wa Kamba wamejaa kule, na vijana wa Kamba nao wanakuja wanaoa wasichana wetu kutoka kule Nyanza. So sisi ndio tunajua intermarriage ya between Mkamba na Mjaluo, Mkamba na Mluya, Mkamba na Mkisii. Wewe hujawahi, wewe unaweza ongea Kikamba? Hauwezi ongea Kikamba. So ndiposa nakwambia kwamba maneno ya kukimbia kwa community usiku usiku, baada ya kuwa kwa ofisi ufanyie Wakenya kazi, wewe ni kwenda kwa community usiku unatuambia kwamba unafanya kazi. Kazi gani ya serikali inafanyika usiku? So wewe kuja kinagaubaga, face Kalonzo Musyoka, kuja kwa community ya Kalonzo Musyoka mchana, mwambie ya kwamba venye mlisema kwamba Raila Amolo Odinga amemzungusha mpaka kichwa nywele imetoka kwa kichwa. Mwambie live live kama wewe ni mwanaume, kuja mchana, enda Ukambani, sema ya kwamba Kalonzo Musyoka anadanganya Wakamba ya kwamba wanawapotezea kwa Raila Amolo Odinga. Wakamba wanajua kiongozi wao ni Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka akisema ni north ni north, akisema ni south ni south, akisema ni east ni east. Ndiposa unaona ya kwamba hakuna UDA in Eastern Province, hakuna chama inaitwa UDA hakuna MP wala MCA wala senator alitoka kwa UDA, wote ilikuwa ni Wiper. Kumaanisha kwamba Kalonzo ametengeneza njia yake, ametengeneza nyumba yake vizuri. Eh? Tumeona ya kwamba hata mtoto mdogo Junior Mutula Junior Kilonzo ametoka from senator ameingia governor direct. Kwa sababu gani? Anatii sheria ya kiongozi. So mimi nakwambia kwamba wacha kukimbia kwa community usiku. Mimi ningekuomba siku moja ujaribu kuja huko kwetu Western usiku, tutakutoa mbio sana. Ile mbio ambayo tutakutoa, sijui utasahau ni slippers ama ni viatu ndio utasahau, mimi sitaki kujua. Lakini maneno ya kukimbia kwa community usiku usiku na mchana, wewe ni mrogi. Kama wewe ni mrogi, tuambie. Na ukiendelea kucheza na Wakamba, unajua historia ya Wakamba. Mkamba achezangi na mtu, utakuta mguu iko kwa kichwa, masikio iko huko chini. So ukiendelea kucheza na Wakamba, unaona Mkamba ni mtu ambaye anaangalia mwewe juu, inaanguka chini, inageuka kuwa nyoka. Wewe endelea kwenda huko, tunakuonya, endelea kwenda huko, utagundua ya kwamba mikono iko huko nyuma. Utaanza kuambia nini watu, na we ni deputy president. So enda kwa community, fanya service delivery. Zile promise ambazo mliweka, hizo ndio watu wanataka. Zile ahadi ambazo mliweka ya kwamba tunataka tuinue watu wa chini, bottom up. Unajua wakati mlikuwa mnaambia mambo ya bottom up, hamkueleza kinagobaga bottom up iko wapi. Bottom up inamaanisha hivi, kama sukari quarter ilikuwa 30 bob, inafaa ikuja 60. Hiyo ndio ilikuwa bottom up. Kama sukari ilikuwa nusu ilikuwa 50, inafaa ikuja 120. Nyinyi hamkuelezea Wakenya vizuri. Sasa saa hii ndio mnaonyesha kwamba hiyo ndio real bottom up.
Mwingine alituambia bottom up ni matako kutoka chini kwenda juu. Hiyo kweli ni bottom up. So tukaona kwamba symbol ya wheelbarrow ni symbol yenyu ni wheelbarrow. Na tunajua kwamba driver wa wheelbarrow anaanzanga kusukuma wheelbarrow akitoka nyuma akienda mbele. Hatujawahi ona ukienda kwa gari unaona driver wa gari ana steering iko mbele, lakini wa wheelbarrow hakuna siku utapata driver ako mbele, driver anakuanga nyuma. So nyinyi mlileta symbol na mkaleta model yenye inaangusha Wakenya, yenye inatengeneza Mkenya asiendelee mbele. So mimi ningekuomba we enda Ukambani, patia Wakamba ile kitu ambayo uliwaahidi ya kwamba in the next 10 months wakuwe na damu yenye itawasaidia maji, hawatakosa maji. Wakati tuko na kiangazi, wako na uwezo wa kulisha mifugo zao. Patia Wakamba kazi. Vijana wetu Wakamba hawana kazi, watu hawana ile sijui ni chakula mlikuwa mnasema hakuna. Lakini wakati unatuambia unaenda huko unaanza kusema mambo ya campaign, unaanza kusema ya kwamba Mkamba amepotelea kwa Azimio. Mkamba apoteangi. Mkamba ni ule Mkamba ni ule mwenye unaambia tu mimi nakuoa, anakufuata. Hakuna biashara nyingine, mambo ya kuchora map chini. So hao ndio watu wenye sisi tunaamini ya kwamba hakuna mahali watakosea. Hata muende huko 20 times, you will never get the vote of Ukambani people. Tunajua kwamba kingpin wa Ukambani ni Kalonzo Musyoka, na popote ambapo Kalonzo Musyoka anaenda, Wakamba nao watawafata. So Deputy President, wewe fanya service delivery, wachana kupigana na communities. Ukiangalia, ukiingia kwa vita za communities hautawezana. Kila community iko na mambo yake, kila community iko na leaders wake, na kila community iko na mipango ambayo imepangwa kulingana na zile mila na desturi ambao wanahitaji. So sisi tunakuomba kwamba serikali ya UDA, fanyeni service delivery. Wacheni kuendelea kupropaganda nchi usiku na mchana. Mnajaribu kutafuta umaarufu hapa na pale. Tuliwapatia nafasi, hiyo nafasi mtumie vizuri, na kama hamtatumia vizuri, we are coming for you. Mi husema ya kwamba ule kiongozi ambaye hatafanya kazi na ule kiongozi ambaye atasimama na chama haifai kama UDA ni kiongozi ambaye astahili apewe another chance, kwa sababu what we want is service delivery, sio propaganda, sio mdomo, sio nini. Tunaona ya kwamba unatuambia kwamba ati kama Raila Amolo Odinga ataingia handshake na Ruto, lazima tukue na structures, lazima wewe ukue. You are not part of this regime. Ukitaka kujua upresident ni nini, uliza Uhuru Muigai Kenyatta wakati alienda kusalamiana na Raila Amolo Odinga, hata Ruto hakuwa, hata Ruto alishangaa, alionea tu kwa view sasa. Pia wewe hata utaonea tu kwa hiyo view sasa ya kwamba utashutuka tu watu maisha inaendelea. Na hapo lazima ujue ya kwamba you are not the regime that we are looking forward. Wewe sio kiongozi ambayo tunaangalia. Siku moja udeclare ya kwamba unataka kusimama upresident, ndio uone kama utapata kura. Utapata kura yako na bibi yako, maybe na watoto wako wawili. Hapo ndio utajua ya kwamba uongozi ndio nini. You have get only a favor kutoka kwa UDA, kutoka kwa chief hadi deputy president. Tumia hiyo nafasi vizuri. Wacha kuendelea kukimbia kimbia kwa ma communities hapa na pale. Tumekupatia nafasi uende Italy ututetee. I was shocked. Unaenda Italy kuongea mambo ya kupeana uji kwa shule. Sasa all deputy president unaenda kuongea maneno ya kupeana uji kwa shule Italy. Na ndio maanake Ruto aliona ya kwamba you cannot bring any production in this government. Ndio unaona anatuma Mudavadi, kwa sababu expression ni ngumu, kujielewa ni ngumu. So mimi ningekuomba deputy president, kaa chini ujiulize ulilaaniwa wapi? Ama utoke hapa wakati Ezekiel atakuja hapa Jacaranda, kuja upewe nyota, nyota ya uongozi, ndiposa at least Ukuwe mwerevu kiasi. Na ujue venye utahandle Wakenya wa kawaida. Thank you.